Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Yesu alikuja kubadilisha maisha ya wengi
Jesus, he came to change lives of many
kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye mauti kuingia kwenye uzima, kutoka kwenye magonjwa kuingia kwenye afya, kutoka kwenye kushindwa kuingia kwenye ushindi,
from darkness into the light, from poverty into the wealthiness, from death into wholeness, from disease into health, from defeat into victory,
Amen.
kutoka kwenye kugandamizwa au kukanyagwa kuingia kwenye kukanyaga.
from oppression or to be stepped on into stepping on.
Waliokuwa wanakukanyaga utawakanyaga tu.
If they were stepping on you, you will step
Amen.
Kama kuna watu wa giza walikuwa wanapita juu yako, utapita juu yao kirahisi.
on them. If the people of darkness were running over you, you run over them.
Amen.
Hello. Bible iko wazi.
The Bible is open.
Inasema akabadilika sura
It says, and he was transfigured
Yes.
mbele ya macho yao.
Yes.
before them,
Soma.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Aha. Ndio. Kama nuru.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Tazama. Na Eliya. Ndio.
Petro akajibu,
Hebu sema wakizungumza naye.
talking with them.
Kabla ya hapo Petro, Yohana, Yakobo walikuwa wanazungumza na Yesu kama mwalimu, kama rafiki yao, kama mtu wa karibu, na wakaanza kumzoea.
Before then, Peter, James, and John, they were talking with Jesus as a teacher, as their friend, as a close person. And they started to get used to him.
Alipoenda mlimani, sura ikabadilika na mavazi yakabadilika na hata marafiki wakabadilika.
As he went up to the mountain, his face changed and his things changed. Even his friends changed.
Janielewa?
Yeah.
Wanaongea naye kama kawaida, wakafikiri ni rafiki wao, wakafikiri ni mtu wa kawaida.
They were speaking to him as normal. They thought he was their friend, that he was a normal person.
Unajua mtu yoyote wa Mungu anakuwa na sura tofauti.
You know, any person of God, they have different faces.
Sema amen.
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 Kuna sura ya simba, kuna sura ya binadamu, kuna sura ya ndama na kuna sura ya tai.
There's a face of a lion. There's a face of a man. There's a face of an ox. And there's a face of an eagle.
Sura ngapi?
Four faces.
Nne. Mtu yoyote ambaye ameitwa na Mungu, unaponiona hapa,
Any person that is called by God, as you see me here,
kuna sura ngapi?
there are four faces.
Nne, ambazo hutaona simba.
That you cannot see a lion,
Sema amen.
Amen.
Lakini zile sura ni tabia.
but those faces are behaviors.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, ninapoongea na wewe, naweza nikaongea na wewe kama binadamu na ukafikiri mimi ni kama wewe.
Hallelujah. A man of God, as I speak to you, I can speak to you as a man, and you will think I'm like you.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna vile Mungu anavyokushusha au anavyokunyenyekeza au anavyokuweka, unaweza ukakaa katika sura hizo.
Because there's a way God humbles you, or humbles you, or the way he puts you. You become in those faces.
Naweza nikaongea na wewe ukafikiri tuko pamoja, ukafikiri level moja, ukafikiri tuko kawaida, ukafikiri binadamu mwingine kama kawaida.
I can speak to you, and you will think we're together. Perhaps we're on the same level. Perhaps I'm normal. Perhaps I'm a normal human being.
Sema amen. Lakini ghafla nikigeuza sura, unaweza ukakimbia.
But suddenly, as I turn my face, you might run away from me.
Ni simba.
I'm a lion.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema simba.
It will be a lion.
Sema tena.
A lion.
Kwa mtu wa Mungu ana sura hiyo, ana sura ya tai ya kuona mbali kuliko watu wa kawaida.
So a man of God has those faces. They have a face of an eagle. They can see farther, more than the rest of the people, normal people.
Kuna mambo naweza nikayaona, lakini ni kama sijaona,
There are things I can see, but it's more like I haven't seen.
ila najua pale itakuwa hivi.
But I know there it shall be like this.
Sema amen.
Amen.
Unapoitwa na Mungu, unapopewa neema, kuna neema unapewa ya mambo hayo yafuatayo: sura ya simba, sura ya binadamu, sura ya tai na sura ya ndama.
As you're called by God, as you're given the grace, there's a grace you're given for these things. The face of a lion, face of a man, face of an eagle, and a face of an ox.
Sura ya ndama ni sura ya kula neno la Mungu
A face of an ox is a face of eating the word of God.
na kucheua kila wakati kulitafakari.
And then you meditate on it.
Najua ng'ombe anakula, alafu baadaye anatulia, anaanza Kucheua, anatafakari.
A cow will eat, And later on, we start
Sema amen. Anacheua, anakula tena.
to eat again.
Alafu ndipo inafanya kazi chakula.
That is where the food, that is how the word of God is.
Na ndivyo lilivyo neno la Mungu. Pokea hiyo sura, ni nzuri sana.
Receive that face, it is good.
Ya kila wakati kusikiliza neno, kusoma na kukaa chini na kulitafakari.
To hear and to listen and to sit and meditate.
Litakupeleka mahali.
It will take you somewhere.
Litabadilisha historia yako.
It will change your history.
Litabadilisha future yako.
It will change your future.
Sema amen. Neno la Mungu linatakasa.
The word of God, it cleanses.
Lakini linatakasa wakati gani?
But it cleanses when?
Sio tu wakati tunasikia tu au wakati tunasoma, hasa wakati tunalitafakari.
Not as you're hearing or when you're reading. Especially when you meditate.
Na huwezi kulitafakari bila kulisoma.
You cannot meditate without reading.
Huwezi kulitafakari bila kulisikia.
You cannot meditate without listening.
Huwezi kulitafakari bila kufundishwa.
You cannot meditate without being taught.
Hello. Mwambie jirani yako tafakari neno.
Tell your neighbor, meditate on the word.
Mwambie sikiliza neno, litafakari.
Listen to the word. Meditate.
Soma neno, litafakari.
Read the word. Meditate.
Jadiliana neno, litafakari.
Discuss and meditate.
Lihubiri neno, litafakari.
Preach the word. Meditate.
Neno la Mungu.